Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu tuliokusanyika hapa, waliomo katika masir na waliosindikiza masir na waliohudhuria katika kuangalia kumbukumbu hizi zinazosimamishwa leo siku ya tarehe 10 mwezi wa mfungo 4 kumuhusu al-Imam al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alayhim assalam. Twafanya nini hapa? Twamkumbuka nani? Na kwa nini tumkumbuke? Ndugu zangu, leo ni tarehe 10 ambayo yaamkuliwa Ashura'a, ni tarehe 10 ya mfungo 4. Tunayemkumbuka siku hii ya leo jina lake ni Al-Hussein, babake ni Ali ibn Abi Talib, mamake ni Fatimatu Zahra, babu yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nyanya yake ni Ummul Mu'minina Khadijatul Kubra. Huyu ni mmoja katika wale vijana wawili ambao Bwana Mtume aliwasifu kwamba ni mabwana wa mabarobaro wa peponi, aliponena Al-Hasan wal-Husain sayyida shababi ahli aljanna. Hasan na Hussein ni mabwana wa barobaro wa peponi. Huyu ni mmoja katika wale tulioamrishwa na Qur'ani tuwapende. Aya iliyotuambia qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, waambie hao mimi siwaombi ujira wowote kwa kazi yangu isipokuwa munipendee jamaa zangu. Na hakuna shaka katika safu ya mbee ya jamaa za Mtume ni al-Imamu al-Hussein. Hawa au huyu ni mmoja katika wale watano waamkuli wao Ahlul Kisa, watu wa Kishamia, wale ambao Mwenyezi Mungu aliteremsha aya katika Qur'ani akawaambia innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Huyu ni mmoja katika wale ambao tunaotoa kasida zetu tukamuomba Mwenyezi Mungu katika maulidi tukimwambia ilahi ya karimu bihaqi khamsa bihaqi ahli alkisa undhur ilaina. Watano katika ahlul kisa ni al-Imamu al-Husayn alayhi salam. Huyu ni mmoja katika wale tunaotoa kasida tukanena ndiyo ngome ya kuilinda na moto wa Jahannam. Li khamsatun atfi bihim nar aljahim alhatima almustafa walmurtada wabnahuma walfatima.
صلوا على محمد.
Allahumma salli. Siku ya leo ni siku ya kijana huyu, ni siku ya mtukufu huyu, ni siku ya imamu huyu. Alipatikana na nini? Mtana huu ambao kwamba sisi tumekusanyika hapa ndio wakati ulipokuwa mapambano yaendelea katika uwanda wa Karbala na wakiuliwa wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mmoja baada ya mmoja.
Mpaka mwisho akabakia yeye na wakammaliza siku hii ya leo. Na la kusikitisha, wale walotoka kumuua, wale walotoka kumdhalilisha, wale walotoka kumnyima mai wakamwata na kiu, ni watu ambao kwamba walikuwa wakisali na walikuwa wakinena ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na walikuwa wakinena Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wakati wakiketi katika tashahud, wakati wanena wa ali Muhammad na huku wawaua ali Muhammad. Hawa ni wale Alimamu Zainul Abidin aliposikilia katika mui wa Sham, aliposikilia Syria, Damascus, akawa atoa hutuba yake katika mimbar. Hutuba ikaleta mchangamko. Yazid akaona ili kuunyamazisha mchangamko ule, akamwamrisha madhini aadhini kabla ya wakati ili kuyakata mazungumzo. Alipopanda mwadhini kuadhini, akanena Allahu akbar, Allahu akbar. Imamu Zainul Abidin akajibu akanena shahida biha lahmi wa adhmi wa badani. Alipofika akanena wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alimzungukia Yazid akamwambia billahi alaika, mwadhini ngoja, nataka kumuuliza suala Yazid. Akamwambia hadha Muhammad, huyu Muhammad munayemtaja kwenye madhini ni jadduka am jaddi, ni babu yako ama ni babu yangu? Ukinena ni babu yako faqad kadhabta, umenena urongo, na ukinena ni babu yangu falima qatalta abnaahu, kwa nini wawaua vijana zake kisha ati wajifanya ni mtu wa kuadhini sana na ni mtu wa kusali sana na ni mtu wa kupenda dini sana? Falima qatalta abnaahu, kwa nini umewaua vijana zake? Kwa nini umewatinda? Kwa kosa gani walikukosea? Kijana huyu ndio ameuawa leo tarehe 10 mfungo 4. Kwa nini aliuawa? Malengo yake yalikuwa ni nini? Mwenyewe alitangaza wazi kukataa udhalimu, kukataa unyanyasaji, kukataa ukiukaji wa haki za binadamu, kukataa ubaguzi, kukataa kila aina ya batil ambayo itatumiwa katika kuwanyanyasa watu na katika kuwalaza watu kwa jina la Uislamu. Jina la Uislamu. Wakati inapotumiwa dhulma ikavishwa nguo ya Uislamu, wakati inapotumiwa batil ikavishwa nguo ya haki, ni wakati wanapokuwa umma wamekosa rada, wamekosa ramani. Al-Imamu Al-Hussein aliitawanya damu yake kwa min ajili ya kuuamsha umma na kwa min ajili ya kuiregesha rada na ramani ya umma ijue inaoelekea ni wapi. Mwenyewe anena wa ala al-islami salam idh qad buliyatil umma bira'in mithli Yazid. Umma wa Kiislamu kwisha ikiwa utapatiwa mtihani ya kuwa mtawala wake ni mtu kama Yazid. Yazid ataitwa khalifa wa Waislamu, Yazid ataitwa Amirul Mu'minin, mtu ambaye kwamba wanahistoria wote wa madhhabi yote wakubaliana alikuwa ni mnywaji tembo, wakubaliana alikuwa ni fasik, wakubaliana alikuwa ni kiuaji. Wameeleza wazi Yazid rajulun fasiqun sharibul khumur qatilun nafsi almuhtarama mu'linun bilfisq. Awe kiumbe kama huyo atafika kwenye kiwango aitwe khalifa wa Waislamu, aitwe Amirul Mu'minin. Watarajia umma utaelekea wapi? Hapa ndipo alipotoka akasimama na akatangaza msimamo wake akituambia, inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a dhalimina illa barama, mimi siyaoni mauti isipokuwa ni Raha, na sioni maisha kuishi na madhalimu isipokuwa ni utovu, isipokuwa ni uchofu, isipokuwa ni kitu ambacho hakina maana yoyote. Huyu ndiye al-Imam al-Hussein. Haya ndiyo malengo yake na hii ndiyo siku yake. Siku ya tarehe 10 ni siku ya kuuawa yeye, na sisi twatoka twatembea. Al-Imam al-Hussein, ndugu zangu tulioko hapa, tulioko ndani ya masir, tukitembea, tukiimba kasida, tukiipiga makonde, tukilia, lakini haya yote ni wasila wa kiini, ni wasila wa malengo ya kihakika. Malengo ya Imam Hussein ni kuleta utengevu, ni kujenga Uislamu, ni kujenga maadili ya Kiislamu, ni kujenga jamii ambayo itakataa udhalimu, ni kujenga jamii ambayo itailinda haki, ni kujenga jamii ambayo itayua kutofautisha kiongozi wao wa hakika na kiongozi wa bandia, kwa sababu jamii ya Kiislamu imepotezwa mara nyingi na watu wanaojiita viongozi, wakavaa nguo ya Uislamu wakaupeleka Uislamu mahala ambapo sipo, kama Yazid bin Muawiya. Tuko hapa ili na sisi tuendeleze maadili ya Imam Hussein, akhlaq za Imam Hussein, malengo ya Imam Hussein. Tuko hapa tuanze na nafsi zetu, tujirekebishe. Al-Imam al-Hussein alikuwa ni Muislamu mwenye akhlaq, mwenye tabia mzuri, anayetambua wakubwa, anayemlinda mwanamke, anayejali ujirani, anayejali kuishi pamoja na ikhtilafu, anayejali mpaka wasokuwa katika dini yake. Al-Imamu al-Hussein alikuwa ni mtu ambaye ametanganya yale mafundisho aloetewa na babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu al-Hussein hakutoka kwa lengo la kuweta fujo. Al-Imamu al-Hussein hakutoka kwa lengo la kuweta mgawanyiko katika umma. Al-Imamu al-Hussein alitoka kwa ajili ya kuwaamsha umma watambue haki zao. Ndugu zangu Waislamu, katika siku hii ya Ashura, ujumbe wa Imam Hussein, ujumbe wa Nana Zainab Nduye, ujumbe wa Sukaina au Sakina, ujumbe wa Ruqayya, ujumbe wa Ummu Kulthum, ujumbe wa Ali al-Akbar, ujumbe wa Qasim ibn al-Hasan na wote katika Ahli al-Bayt, ujumbe wa Habib ibn Mudahir, mzee alokuwa na miaka 80 na aliyouawa siku ya leo, ujumbe wa John Mwafrika alokuweko ndani ya uwanda wa Karbala akauawa siku ya leo. Ni sisi wazee, vijana, wanaume, wanawake, tujifundishe kwa Ahlul Bait vipi tutaishi. Tujifundishe kwa Ahlul Bait vipi tutakuwa na Uislamu thabiti. Tujifundishe kwa Ahlul Bait vipi tutakuwa na akhlaq za Kiislamu. Tujifundishe kwa Ahlul Bait vipi tutajenga umoja wa umma wetu na jamii yetu. Tujifundishe kwa Ahlul Bait vipi tutaheshimu wanaokhtalifiana na sisi, vipi tutawaheshimu hata wasokuwa katika dini yetu, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ya ubinadamu, ni dini ya kuishi pamoja, ni dini ya kujali kila mtu haki yake. Tulinde haki za watu na tusituse mipaka. Mizozo, mivutano itakayokutokea baina ya hapa na pale, kila mtu ana malengo yake na kila mtu ana mrengo wake. Kuna wafanyao kazi, kuna wenye hasira, kuna wenye chuki za kibinafsi. Haya yote yasitupoteze kwenye malengo ya Imam Hussein, yasituondoshe kabisa kwenye malengo. Hatuko hapa kumuonesha mtu, hatuko hapa kumjibu mtu, hatuko hapa kushindana na mtu, hatuko hapa kupiga debe la voti, wala hatushindani milolongo. Tuko hapa peke yake kuinua sauti ya al-Imamu al-Hussein. Sote leo tukimwambia naam ya Maulana ya Aba Abdillah, siku ya Ashura walikuwata peke yako, ulibaki peke yako katika ardhi ya Karbala. Leo angalia katika ulimwengu, mamilioni ya Waislamu, mamilioni katika kila pembe, wote wainua sauti wakimwambia al-Imamu al-Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Aba Abdillah, labbaiki ya Zainab, labbaiki ya Sakina, labbaiki ya Umma Kulthum, labbaika ya Ali al-Akbar, labbaika ya Qasim ibn al-Hasan. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Alaykum minni salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar wala ja'alahu Allah akhir al-ahdi minni liziyaratikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Utaratibu utakapofuatia